Yo, yo, it's your boy Tall Man Never Die, mtoto wa Mungu ADTZ, na leo niko na watoto wa Mungu aka wajukuu wa taifa, wanajiita Street King, na mimi nilishathibitisha na nimeweka hivyo. Wakubwa wangu, heshima yenu sana.
Inakuwaje?
Kama kawa za muda mrefu toka miaka 4 nyuma, toka nimewafahamu mpaka sasa ni mnapiga tu hela eti Mungu.
Kama kawa.
Alhamdulillah, tulipokuwa sio sana tulipo.
Mungu anatusaidia, tunaenda, ngoma zinakubali, lakini kwa kuanzia nyuma kidogo kuna wengine maybe wanataka kujua hawa jamaa kwanza ni mtu na mdogo wake, ni mapacha au imekuwaje kuwaje mpaka wako wote mpaka leo
Watoto wa mama mkubwa na mdogo.
kabisa.
Kabisa. Sio tumbo ntoke, but ni watoto wa mama mkubwa na mdogo, upande wa baba.
Mama mkubwa na mdogo kwenye family umeshare au ni family friend?
Yeah, kwenye family. Kwenye family kabisa.
Bwana Mumi, naomba unikumbushe kitu kimoja. Unapokutana na Twaha kwa mara ya kwanza, ndoto yako ilikuwa ni kuwa kwenye kundi au hiyo ndoto ilikuja baada ya wewe kumfahamu ndugu?
Nafikiri naweza nikasema kama Mwenyezi Mungu alipanga hiyo hivyo, kwa sababu siku ya kwanza ambayo mimi nakutana na Twaha ndio siku hiyo hiyo yeye mwenyewe pia anapata bahati ya kuingia studio kwa mara ya kwanza, na ndio siku hiyo hiyo ambayo mimi na yeye tunafanya nyimbo kwa mara ya kwanza. So ilikuwa kama bless kwa Mwenyezi Mungu. Ilitokea hiyo ndani ya siku moja vitu vyote hivi. Kwa kuanzia hapo tuliamini katika sisi wawili. That's why Mwenyezi Mungu ameweza kuweka baraka zake katika kundi hili.
Bwana Twaha, mimi nataka kujua kwa sababu kwenye stories za nyuma nyuma kidogo nakaa ndugu yangu bwana, wewe kidogo ulikuwa sana uamini shule, kwa hiyo nataka nijue dream ya wewe kufanya muziki ilianza toka unasoma au baada ya kufika mjini?
Bwana mimi ndoto yangu bwana siku zote. Hata shuleni nilikuwa nikiulizwa, wewe ndoto yako ukiwa mkubwa unataka kuwa nani? Wenzangu wanaweza kata, nataka tuwe mapilot. Mwingine anaweza akasema nataka niwe doctor. Ila mimi ndoto yangu nilikuwa nasema nataka kuja kuwa mchimbaji madini. Sasa ambapo kielimu haipo.
Haiko hiyo kabisa.
Sasa si mimi ndio nilikuwa na ndoto za kuwa tajiri, yaani unajua zile, yaani nilikuwa natamani tu kufanya kazi ambayo nilikuwa naamini kabisa hii kazi haina kikao, silipwi. Ila nitapiga mishindo nitapata pesa. Nilikuwa na akili, nilikuwa naamini kwenye kazi kama hizo, shansoma toka nipo mtoto. Na sio ujinga, ila nilijitambua mapema kwamba sina kipaji cha elimu. Kila mtu ana kila sababu ya kuamini anavyoweza kuamini.
Yeah.
Binafsi naamini elimu pia ni kipaji, au sio?
Ni kipaji.
Na mimi ni mmoja ya mtu ambaye sikubarikiwa elimu ya darasani, au sio?
Ndio.
Ila nilikuwa naamini nimebarikiwa elimu ya maisha. Ndio maana mimi nilivyokuwa tu miaka 6 nilianza kufanya biashara nikiwa na umri wa miaka 6, na nilikuwa najihisi nikifanya biashara nafanikiwa sana. Nilikuwa na mtaji wa shilingi 150, nilikuwa nanunua karanga, naenda nachoma mwenyewe, au sio, nanunua vifuko, nakumbuka nilikuwa nanunua vifuko vya shilingi 30, au sio? Karanga robo nilikuwa nanunua shilingi 70, nakumbuka nikiwa na miaka 6. Nazitengeneza pale, au sio, naenda kuuza, napata 300, ushasoma hivyo hivyo hivyo.
Yeah.
But nilikuwa nafanya, yani as nafanya tu ni kama kujifurahisha. Ila nikipata 300 400 nampatia mama. Kesho nikienda shule Ijumaa hivyo, yani nilikuwa nafanya kila Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. So spirit ya kibiashara ilikuwa ndani yangu. Shule kila nikijaribu, au sio, nilikuwa sometimes nakaa hivi najaribu, natamani kuwa bora, au sio, kielimu, but nilikuwa nashindwa.
Okay. Sasa tukio moja ambalo kipindi mnaanza muziki wewe na Twaha unalikumbuka kwamba ukumbuka moment moja tu ya kipindi hicho maybe kabla mjapata nafasi ya kuzingatiwa na kwenda kwenye sports, tunaita kwenye spotlight huko, ni swala gani ambalo unakumbuka wewe?
Hayapo mengi. Yapo mengi.
Mmoja tu zito ambao hata yeye mwenyewe akumbuka hapa anacheka.
Nakumbuka kuna siku tulikuwa tumetoka nyumbani asubuhi. Tulikuwa tunakaa Temeke, alafu ilibidi tuende studio maeneo ya Sinza. Ndio tulikuwa hatuna hata nauli. Na nakumbuka nauli tulikuwa tumechukua kwa bi mkubwa pale, ametupatia nauli ya kwenda tu, lakini kurudi tulikuwa tujui tunarudi vipi. Baada ya kufika kule tumetoka nyumbani asubuhi hatujala, tumeambiwa tule, tukasema ngoja tu tuwahi madi tuweze kukamilisha mipango yetu.
Tukachukua daladala na mwanangu tumeenda kule tukafanya kazi, lakini pia tunakumbuka kipindi kwa treatment hauwezi kupata kama ile.
Yeah.
So nafikiri tulikuwa tujaweza kufanya hata hiyo kazi yenyewe ambayo ilikuwa imetupeleka kule. Wakati tunarudi hivi tulikuwa tuna ubao. So kuna sehemu tulikuwa tumepita, tunaona wanauza chips, yani wanauza pale banda alafu sehemu ya kula ni sehemu nyingine. Tulikuwa tuna hata mia mfukoni. Kwa tukachekecha na ndugu yangu. Sijui tukajazana, tukasema tu tukachukua, kwa sababu pia hata mtu ukimwambia bwana sina hela naomba nipatie kitu fulani, tulikuwa tunaamini hatutaweza kusaidiwa ya.
Aye.
So kwa sababu pia kwa muonekano ambao tulikuwa tumejenga, kwa sababu hata kipindi hiko ni msanii unajiweka vizuri hivi ya alafu una hata mia mfukoni.
Msanii nini unavaa kibisho.
So baada ya kwenda kuagiza pale chakula, tuliagiza chips kavu sahani moja. Tukala, tukazugazuga pale kidogo, mimi na mwanangu ndugu yangu tunachekecha hapa usiku. Unajua ni kitu ambacho kinaweza ikawa hata hatari kimaisha. Mnaweza mkaonekana kama nini ni wezi ama nini vipi, lakini kutokana tu na situation ambayo tuko nayo tulikuwa hatuna namna kufanya kitu kama hicho.
Sana.
Na hapo ilibidi tukimbie kutoka pale ambapo tunadaiwa na pia twende stendi tukasubiri tena daladala ambayo hatujui tutalipa nini tena.
Ndio.
So hiyo ni moja situation ambayo kila nikikumbuka na mpaka leo hii tunaendesha magari yetu, nikipita zile sehemu ambazo tulikuwa tunapitia zile situation, kitu ambacho I say kinanipaga faraja sana kwa watu ambao tumepiga mpaka sasa hivi.
Yeah. Asante. Twa kwenye muziki, mtu yote akiwa hajatoka au maybe ashaipata nafasi ametoka afu kafika sehemu akashuka kimuziki, huwa kuna kitu kinaitwa depression. Wengi wanasema depression is real. Tunaona wasanii wengine baada ya kutoka wakipotea kidogo wanakuwa na stress, wanaingia kwenye vilevya. Kwako hii ushai ku experience kwa namna yoyote ile, ushaipata depression au mwanao ushai kumuona kwenye depression afu ukamsaidia?
Okay. Cha kwanza kabisa, asiamini kwenye second chance, huyo ni dhaifu, au sio?
Ndio, ndio.
Kwenye maisha lazima uamini kwamba kuna nafasi ya pili. Ukisema kwenye maisha hakuna nafasi ya pili, wewe utakuwa umekamilika basi, au sio? But naamini binadamu wote hatujakamilika, au sio?
Yeah.
Sometimes lazima tukosee, au sio? Mwenyezi Mungu tujifunze then tuweze kufaulu kwenye mtihani wa pili, si ndio maana yake?
Tukosea tujifunze.
So kwa upande wangu kuna vingi inawezekana isio kwenye mziki, ila naamini kuna vingi ambavyo nishawahi kuvikosea, au sio? Naamka au sio, najikumuta, naendelea mbele. Vingi, kwa sababu hata hizi nafasi tulizozipata leo, au sio, tulianza kuzitafuta toka 2013.
Ndio, ndio.
Sorry kusema hivi, ila sisi media mfano, sorry,
Iseme tu, iseme.
media mfano kama EFM inatoboa sisi tukiwa yani inatukuta alafu inatoboa sisi ikiwa imefanya inatuacha, unajua sio?
Inawaacha.
Yani inakuja media kama EFM, au sio? Mabantu tupo tunapambana, au sio? Inatoboa, au sio? Sisi tukiwepo, but tulikuwa tunaamini kwamba kila kitu ni process, au sio? Na tulikuwa tunaamini kuna kesho na Mwenyezi Mungu atatufanikisha mpaka tulipofikia leo. So sisi ni watu wa kupeana moyo. Naamini kabisa Mungu leo anaweza kaamka hayuko sawa. Tunakumbushana kwamba mbona jana ilikuwa hivi, au sio? Tuna kila sababu ya kuangalia kesho inaweza ikawa bora, si ndio? Nafikiri labda ningekuwa peke yangu ningekuwa napita kwenye wakati huo, but na mimi naweza nikapita kwenye wakati mgumu, mwenzangu akanikumbusha, na mimi naweza na mwenzangu anaweza kapita kwenye wakati mgumu, mimi pia nikamkumbusha. Yes.
Kikawaida kwa sasa hivi East Africa mimi ninavyoona, Mabantu wamekuwa ni watu ambao wana mashabiki wengi sana kwenye muziki wao Tanzania, Kenya, Uganda, lakini Kenya bwana wamekuwa wengi, naweza nikasema wamekuwa kama ubwabwa, yani wamejaa. Sasa kwa nyinyi Mabantu, mapokezi ya Kenya wanavyo appreciate na nyinyi mnaofanya muziki wenu wa Uswahilini na Uswazi, mshaifikiria maybe kwenda Kenya kufanya kitu kikubwa au collab na wasanii wakubwa wa Kenya kwa ajili kama shukrani kwa mashabiki zenu kule?
Yeah, naweza kusema baadhi ya steps ambazo zina Zitakazoweza kutufanya labda tukawafikia Wakenya, tushazifanya ama tushazifuata, kwa sababu sisi tuliambiwa mziki wetu unafanya vizuri Kenya kabla hata kuanza kufocus na Kenya.
Mm. Mm. Yeah.
Ya tushaambiwa before, so tukaona kwamba tuna kila sababu ya kufanya vitu ambavyo vitakavyowagusa Wakenya au vitakavyowafikia Wakenya.
Mm. Mm.
Na ndio maana umeona kazi ambazo tumetoa mwaka huu zote mbili zimefanya vizuri sana Kenya.
Yeah. Yeah.
Ya, so ni moja ya sehemu ambayo tunaipenda sana na ina support muziki wetu na inapenda sana mabantu kiukweli. Yeah.
Kwa sasa hivi bwana, ngoma yetu inaenda, mimi naangalia pale naona YouTube bwana tuko on trending. Hongera kwa hilo.
Asante sana.
Ila wasanii wengi bwana wa Kenya tumeona wakiongea kwamba mziki wa Kenya kana bwana unalipa mno. Wasanii wa Kenya wanaishi maisha mazuri sana tofauti na wasanii wa Bongo. Ili kwa nyie wa Tanzania kweli wasanii sasa wenyewe nawauliza, mmehisi au mnahisi kwamba kweli Kenya wanufaika, kuna sehemu nyie hamjajua au kuna namna hamjafahamu vizuri namna ya kuvuna pesa yenu kwenye muziki?
Cha kwanza kabisa, big shout out kwa Kenya, au sio?
Mm. Mm.
Ila kwa East Africa, big shout out kwa Tanzania, au sio?
Mm. Yeah. Mm.
Tunanyoka, si ndo manake?
Tunyoke yani.
Kenya wanafanya vizuri, au sio?
Mm.
But Tanzania wanafanya vizuri.
Ndio.
Siweza kusema kwa manufaa, sijajua kwenye upande upi sasa.
Mm. Mm.
Ukiniambia labda kesho, au sio? Naamini kabisa Tanzania ni moja ya nchi ambazo wasanii wake wanalipwa pesa nyingi sana.
Mm. Sahihi kabisa.
Sana, pesa nyingi sana.
Mm.
Naamini hivyo.
Mm.
Na ukifuatilia ni moja ya nchi ambazo wasanii wake wanafanya sana shows, na nchi kama tofauti na tofauti tofauti, especially ukianza kupiga hesabu maybe wasanii wa Tanzania wanaofanya show maybe Kenya, na sasa wanafanya maybe Kenya kuja Tanzania, au sio, au Uganda kuja Tanzania, utaona kabisa Tanzania ni wengi, au sio?
Tofauti tofauti ya Afrika kwa ujumla ya. Mm. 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 Yeah. Ni wengi sana. Mm.
But haina maana kwamba Kenya wanafanya maybe Tanzania wanafanya zaidi kuliko Kenya, Kenya wanafanya zaidi kuliko Tanzania. So naamini kwa sababu mimi ni Mtanzania na najua sana Tanzania kuliko Kenya.
Mm. Tanzania. Mm.
So wao wana kila sababu ya kuona manufaa
Upande wao.
kwenye industry yao, na sisi binafsi na kila sababu ya kuona manufaa kwenye industry yetu, si ndio?
Mm. Mm.
Ningekuwa nafanya kazi Kenya, au sio, ningeona manufaa.
Mm. Mm.
Ningekuwa nafanya kazi, na kwa sababu nafanya kazi Tanzania, naona manufaa Tanzania.
Mm.
Kwa hiyo kwa upande wangu mimi binafsi na kila sababu kujivunia Tanzania, kwa sababu kila tunachokifanya, au sio, kinalipa.
Mm. Mm.
Ingekuwa akilipi basi tusingetoka hapa, tungekuwa tupo kwenye nchi za watu wengine. Tunapenda Uganda, tunapenda Kenya, tunapenda nchi tofauti. That's why tunaweza tukachukua sound ya huku tukaifanya tukafanya hivi hivi, na Tanzania na Kenya pia wakachukua sound ya huku wakafanya. Kwa hiyo sisi ni wamoja, au sio?
Mm.
Mwisho wa siku, au sio, muziki ni wote wote, wote tunapata riziki, familia zetu zinakula, hicho ndio kina matter.
Mm. Mm. Okay. Anashukuru. Kwenye upande wa muziki, sisi ni watu ambao tunafanya muziki sana kwenye kundi letu la Mabantu, tunafanya muziki wa mtaani sana. Kuna baadhi ya maneno ambayo yanaweza kawa nakosha mashabiki zetu kidogo, yanaweza kawa na ukakasi kidogo. Hivi kwa upande wenu mshaipewa onyo au barua? Kwa sababu kwa upande wangu mimi sijawahi kuona warning au Mabantu wameitwa sehemu au wameshtakiwa kikosa kwa kutumia lugha mbaya au lugha kidogo yenye utata kwenye muziki.
Okay.
Naomba unijibu.
Okay. Haya. Ujue pia
Mm.
nilitoka kujibu ile swali.
Mm.
Ipo hivi, sisi kategoria yetu ni ya kuburudisha, au sio?
Mm. Ndio sahihi. Mm.
Ya kuburudisha.
Mm.
Kwa sababu hata nitakwambia kitu, hata jeshini, napenda kutoa mfano kwamba hata jeshini,
Jeshi. Mm. Mm.
jeshini ni sehemu ambayo serious sana. But haina maana kwamba eti wanajeshi wote wale hakuna hata mwanajeshi mmoja ambao ni comedian, unajua, ambaye anaweza akafanya zake akachangamsha watu, ushasoma.
Mm. Akachangamsha. Mm.
Hakuna hilo, yani hiyo, hata ofisini kwako, ofisini kwenu, au sio?
Mm. Yeah.
Hauwezi mkawafanya kazi wote yenyewe mkikuta pale ni serious.
Mm.
Boss, haiwezi ikawa hivyo.
Mm.
Ushansoma.
Ndio.
Na hata inawezekana kweli tukaa tuna inawezekana ika kuna challenge mpaka linaongeleka, but naamini kabisa wasipokuwepo mabantu tunataka wawepo nani?
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Sasa hivi tutaona Mabantu maybe kuna sehemu haiko sawa, si ndio?
Kwa sawa ya.
But nakuhakikishia Mabantu wakitokea sasa hivi wamekufa. Sio? Wamekufa yani pap Mwenyezi Mungu, sababu sisi ni wanadamu au sio?
Tunapita sasa.
Tunapita.
Yeah.
Vuta picha tu sasa hivi pap. Usifikirie mwaka kesho, mwaka sasa hivi tu pap, au sio? Kila mtu anaweza akachukua kwa upande wake, but chukulia mziki au sio wa Tanzania, naamini tumejenga pia, au sio?
Tumejenga sana.
Chukulia Mabantu amekufa pap na nyimbo zetu zote tumeondoka nazo, au sio? Naamini kabisa kwa uwezo, naamini kabisa kuna kitu kitakuwa kimeondoka kwenye mziki wetu Tanzania, utake usitake. Yaani kuna kitu tulichokijenga, tukisema tukifa na sisi tuondoke nacho, na imani kabisa kuna sehemu tutakuwa kuna pengo tumeliacha.
Sahihi.
So kuna kila sababu ya kuappreciate tunachokifanya, kwa sababu lengo la kukifanya ni kwa ajili ya kufanyaje, ya kuburudisha. Kinaweza kisikuburudishe, kikamburudisha mtu mwingine, si ndio maana yake?
Ndio.
Na imani hata siku moja sisi sio machizi, hakuna sehemu yote ambayo tumeweza kuimba tukanyoka moja kwa moja tukaongea kitu ambacho tunaamini kabisa hiki kinaenda yani kinaenda straight kwamba sisi hapa tunazingua. Hapana, tuna challenge, au sio?
Okay.
Shemeji analika tatizo lako wengi tu hupo.
Wengi tu.
Ni vitu ambavyo ukitaka nisimbe hivyo niimbe vipi, au sio? Wote hatuwezi kuwa kama yani wote hatuwezi kuimba vitu ambavyo the same, ushasoma. Tunaamini watu wana enjoy, that's why tunafanya shows, au sio?
Wana enjoy.
That's why tukipanda stage watu wana enjoy, tunapendwa, au sio? Kwa sababu tunachokifanya watu kinawaburudisha. Hauwezi nikakufuata muda wote nianze kuimbia tu serious ndugu yangu, kwa sababu sometimes napenda kuchallenge, ni kuchallenge.
Yeah.
So naamini tunafanya kitu kizuri na naamini kabisa leo kwa sababu maybe tupo, ila naamini kabisa huenda kesho na kesho kutwa Mabantu ikitokea tumekufa pap, maoa msanii wote akifa, yani vuta picha tu sasa hivi kama Diamond akifa pap, anabidi afe na nyimbo zake zote. Kwa yani dunia nzima, yani akifa Diamond nyimbo zake zote msisikilize. I swear to my God, lazima kuna kitu kitakuwa kimepungua kwenye muziki wetu.
Kuna pengo toka mpungua.
Na naamini pia utake usitake, Mabantu tukifa leo, tukifa na nyimbo zetu, kuna kitu kitakuwa kimepungua. Naamini kabisa kwa namna moja nyingine tumejenga kwenye muziki wetu. Kwa hiyo pale ambapo tumeteleza, wengine watakaofuata warekebishe, au sio?
Ndio.
Sisi hatuwezi kumaliza kila kitu. Tumefanya tulichokiweza, mabraza walifanya walipopaweza, au sio?
Yeah.
Sisi na sisi leo tunafanya, na sisi kesho tutakapo nini?
Mnafanya kwa sehemu yenu.
Tunafanya kwa sehemu yetu, hatuwezi tukamaliza kila kitu.
Yeah. Yeah.
Ya hivyo.
Nirudi kwako Mu. Tuko muda mrefu kwenye game, tunafanya vizuri moja kwa moja kwenye muziki wetu. Sasa nataka nijue ngoma ambayo kwa upande wenu nyie iwe tu siri, mimi hata nisijue shilingi ngapi maybe imewalipa mpaka mnasema da, yani hili dude hili kulipiga lingine kama hii tutachukua muda mrefu sana, au kuna nguvu ya ziada pia inatakiwa.
Si ngoma zote zimetulipa tokea tumeanza kufanya vizuri. Kwa sababu before tulikuwa tukitoa kazi ama tulikuwa tukijaribu kuinvest katika zile kazi ambazo tulizokuwa tukitoa, lakini hazijai kutupa faida yoyote.
Yeah.
Ila tunamshukuru Mungu, tokea ngoma ya kwanza kabisa kufanya vizuri rasmi kwa Mabantu, ndio nyimbo ambayo naweza kusema imebadilisha maisha yetu yote, kwa sababu unajua pesa muziki na vitu vingi. Pesa muziki ya leo inaweza kukufanya wewe kukutengenezea misingi ya kesho ama kesho na kesho kutwa. So sisi tunathamini katika kile, hata kile cha kwanza ambacho tulikipata. Tuna amani au tunaamini ndo kimeweza kutufanya tukapata hii, au kama tulipata 100 kutufanya tumepata hii 10,000 ya leo hii. So tokea siku ya kwanza ambapo tumepokea show ama tumepokea pesa ambayo inatokana na muziki wetu, sisi tuli appreciate na tuliamini kile kiwango kinastahili ama kimefanya ama muziki wetu umefanya sisi kukumiliki ama kukipata hiko kitu. Kwa hiyo tokea siku ya kwanza sisi kupata hela yetu ya kwanza ya muziki tunaithamini, kwa sababu tunaamini imetengeneza vitu vingi ambavyo tuko navyo mpaka leo. Yeah.
Okay. Mabantu wanawezaje? Binadamu bwana, sisi hatujakamilika, kuna kupishana kwenye maisha, kuna kukwazana. Inawezekanaje mabantu wanaishi maisha yao sawa, maybe wanakosana wenyewe kwa wenyewe, lakini hatusikii sehemu yoyote, hatuone sehemu yoyote wakigombana au interview moja akimdisi mwenzie. Hii mnaliwezaje kuliishi hili?
Mungu tu.
Ni Mungu tu.
Mungu tu kabisa.
Au kwa sababu ni mtoto wa mama mdogo na mama mkubwa.
Hapana. Hapana, pisikuwa mapacha wanakulozana au sio, na vitu vinafika. Kwa Mwenyezi Mungu tukaamua tukubless kwamba hivi vitu Mabantu ni moja ya kundi ambao maybe anatamani kuona watu wakiwa inspired. Kwa sababu gani? Kama nimwambia makundi maybe yalikuwa tupo machache au sio? But Mabantu tumesimama mpaka leo na tunaona kabisa kama kuna makundi hata yale ambayo maybe alikuwa amekufa yanarudi, unajua zile.
Ya makundi nakuja.
Why? Kwa sababu wanahisi miezi mbona madogo ameweza, au sio?
Mbona imewezekana?
Kwani sisi yani tulishindwa wapi? Unashasoma. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kila kitu kinawezekana, but naamini kabisa Mabantu cha kwanza kabisa ni Mungu.
Mungu. Sasa ni muda wangu tu wa kuchomoa betri saizi nikianza na ndugu yangu Mu. Sasa ndugu yangu, naomba nijue swala moja. Mu kama Mu, shabiki mimi naye muona, niamini msanii wangu kitu gani anapendelea, au naweza nikasema kitu gani ndio burudani kwake nje na muziki ambao anafanya.
Kwanza mimi ni mtu ambaye napenda sana kukaa nyumbani. Alafu ni mtu ambaye napenda sana kutumia muda mwingi kukaa mwenyewe na kufikiria vitu vyangu na kupanga maisha yangu. Ndio kitu ambacho nachopenda. But napataga muda mwingine ambao nakutana na marafiki, lakini niseme tu hayo maisha ni maisha ambayo labda nilishaishigi sana na nikaona faida yake na hasara zake. So kitu ambacho nachopenda sana ni kuchill mwenyewe nyumbani, kuangalia movie. Sipendi kutoka. Kama nina kitu chochote ambacho nachokipenda labda chengine ambacho naamini naweza nikakipata nje, basi ni heri nikakichukua na nikaeka nyumbani kwangu ili mradi tu niweze kuenjoy.
Mabantu bwana watu ambao wamenyoka, na mara kwenye nyimbo zao neno lolote wanatumia, wewe utajua kama utasikiliza au hautasikiliza, lakini si kwamba ina maana ambayo kwa mtu yote. Mimi tu najua atanyoka hapa style yako, naomba nikupe option kaka mkubwa.
Sawa.
Kuna mtu mwingine bwana ukimkuta yeye ni gambe na yao yao kidogo. Mtu mwingine ukimkuta bwana yeye ni wanawake tu.
Ndio.
Mtu mwingine ukimkuta bwana yeye ni mpira, lakini usiniambie wewe ni mpira, naomba niambie vitu kati ya hivyo.
Ndio.
Wewe kama wewe.
Okay, mimi hata mimi afu mimi niko nimenyoka au sio? Na hata ukifuatilia tu nyimbo zangu au sio, nimenyoka.
Ndio, ndio.
Na kuna tofauti ya okay, kwa niende hivi. Mimi starehe zangu ni mbili.
Ndio.
Mimi napenda mpira au sio?
Ndio, ndio.
Alafu pia napenda mapenzi, but sio kwa mtu wangu. Ushansoma?
Kwa mtu wako.
Kwa mtu wangu. Mtu wangu ambaye nikamwambia huyu ndo mtu wangu, basi yani baada ya vitu vyote mwisho siku lazima naamini kabisa mapenzi ni kitu ambacho kinaweza kikanifanya nikawa na amani. Ushasoma. Kwa hiyo mimi ni mpira, napenda kuangalia mpira, kucheza pia na mapenzi. Nishaongea kwenye nyimbo zangu, nyimbo zetu binafsi au sio?
Yeah.
Mama kunywa bia mimi nitalipa bill, tukitoka hapa kitandani mambo ya tena nilivyo na kipaji juu sikafeel, bila wese nateleza mama mtu mimi ugonjwa wangu ukinyonya shingo, ugonjwa mwingine hapo kukunja nitaje jino.
Sio. Aha. Astaghfirullah. Ay, ay, ay. Aha. Jina tu.
Mabantu tupo wawili so na wivu hivyo, ndo maana style yangu sio pombe, mapenzi tu.
Wivu hivyo. Ndugu yangu, tunarudi kwako. Style yako nimefahamu. Kupoa mwenyewe nyumbani, sasa nataka nijue nyumbani kupoa kwako wewe nini? Au umeoa ndugu yangu, kwa kukaa nyumbani hivi kujenga masuala ya familia wewe na wife?
Nakaa mwenyewe tu bro. Sana sana baada ya kazi hajafanya kazi naondoke, lakini mimi nyumbani kwangu naishi mwenyewe tu.
Ila uhusiano au future wife yupo?
Hiko ni kitu ambacho naweza nikasema ni part katika maisha ya kila mwanadamu, lakini sijakiweka kwangu kama ni kitu ambacho ni pendo kwangu au labda mapenzi ni kitu ambacho nachokipenda, lakini naamini kwa mimi ni mwanaume na nina hisia, ni kitu ambacho kipo katika part ya maisha yangu, lakini sio kitu changu pendwa.
Yeah. Yeah.
Ndio maana nakwambia mara nyingi napenda kukaa peke yangu nyumbani. Yeah.
Ndugu yangu. Mabrother wetu wengi sana, nikianzia na Konde Boy, Tembo Harmonize, nikija kwa Nasibu Abdul, Diamond Platnumz, ni watu ambao tunawaangalia sisi kama wasanii wengi wa Bongo. Inakuwaje kwaje wao ni wasanii wakubwa afu wanaweka public mahusiano yao na mambo tu yanaenda fresh. Wewe kwako hiyo mbona sijai kuona? Mimi nakufahamu muda mrefu lakini mpaka leo sijui hata mpenzi wako anaonekana vipi. Inawezekanaje?
Okay, mimi nafikiri ni wakati tu.
Ndio.
Ni wakati, na pia sometimes tunaweza kushangaa unashaanzisha mahusiano, unafikia hatua sasa kutaka sio lazima ujiaminishe kwamba mama la mama unyama nikimposti hawezi kuja kuchomoa betri. Sasa unakaribia kile kipindi cha sasa kutaka kumuonyesha, unakuta mama sasa ndo anachomoa betri.
Achoma betri.
Kwa unaanza upya, unajua unaanza kutafuta maybe mtu mwingine, maybe hapo unajua zile.
Unaanza upya.
Na naamini sasa hivi changamoto kubwa sana bro kwa sisi wasanii. Sisi wasanii ni watu ambao ni ngumu sana kuwapata watu sahihi.
Yeah, kabisa.
Watu wengi sana wanaamini sisi watu ambao tupo kwenye masuala ya entertainment au usanii, wanaamini sisi ndo tuna changamoto.
Mm. Eh.
But naamini kabisa wao ndo wana changamoto ya kuishi na sisi.
Mm.
Kwa sababu kuishi na sisi unabidi uwe bora, au sio?
Sahihi kabisa. Mm.
Sisi ni bora, sisi kazi zetu wakiwa nje wao wanatupenda, au sio?
Mm. Eh, ndio.
Ila wakiwa kwenye na wanapenda zile ratiba zetu, wanapenda kazi zetu, na kazi zetu video wakiziangalia wajue kabisa video zinashutiwa usiku, au sio?
Eh. Ume take time. Mm.
Wanaona wanapenda tukiwa tukiimba na wanawake zetu, tunavyoimbia, tunavyowasifia, au sio?
Eh.
But wakiwa kwenye mahusiano yetu zile tena zinaanza kuwa changamoto.
Mm.
Kwani umeimba kwa umemshika kiuno?
Mm. Eh.
Kwani umeenda kurekodi usiku?
Mm.
Kwani shoot, yani ukienda kushoot video, kwani director wako akishoot mchana, kwani video hiyo nzuri?
Eh.
Sio chanzo sijui.
Mm.
So naamini kabisa tupo kwenye changamoto ya kupata watu sahihi. So sometimes unampata mtu unasema kabisa huyu ngoja niende naye sawa, au sio?
Sahihi.
Bidu ana kila vigezo vya kuwa mama la mama, au sio?
Eh.
Kwa ngoja niende sawa. Mwisho wa siku kabisa ndio kisiku ambapo unataka kumpost tu unasikia kashalipangwa hapo.
Kasharibu kazi huko.
Kwa unaanza upya tena, unaanza kurestart.
Mm. Sawa. Kwa upande wako ndugu yangu, unakaa mwenye, mimi natamani kidogo hata siku nije kuvaa suti kwenye harusi yako nije. Maybe kwenye mipango yako wewe unajiona kwenye ndoa miaka mingapi mbele unaingia? Yani pap.
Mimi sio kwa uongo bro.
Mm.
Mimi ni mtoto wa Kiislamu na nimesoma madrasa na ninajua misingi yote ya dini.
Ndio. Eh.
Lakini linapokuja swala la ndoa ni moja ya kitu ambacho nime experience kwa watu wa karibu ambao nimeishi nao siku zote.
Mm. Mm.
Mimi na moyo mdogo sana. Kwa kitu ambacho kinachoitwa ndoa kuingia siwezi brother.
Kweli uingii kabisa kwenye ndoa.
Nina moyo mdogo sana.
Mm.
Ndoa inahitaji vitu vingi sana. Ndoa inahitaji utayari, ndoa inahitaji uvumilivu, ndoa inahitaji mambo mengi sana ambayo mimi kuyahendo kiukweli na moyo wangu ulivyokuwa mdogo brother.
Ndio, ndio. Sahihi kabisa. Mm. Eh.
Mtanizika mapema sana.
Kwa hiyo wewe ndo wa kulia kwenye masomo. Wewe ndo wa kulia kila siku.
Sijasema mimi ni wakulia, lakini sasa mpaka nikiamua kuingia katika kitu kama hicho inabidi niwe nimejiandaa na niko tayari kwa kila kitu.
Mm. Mm.
Mimi hamna mahusiano ambayo nayopenda kama nikiambiwa kwamba yule mwanamke na mume wake, lakini mwanamke ana nguvu sana kuliko mwanaume, mimi na appreciate sana.
Eh.
Sio ni mjinga yule, au sio kama hana power au hana nguvu ya kufanya chochote, but ameamua kukubaliana na matokeo na ameona ni muda sahihi ambao mimi naweza kuingia katika hiki kitu.
Uh-huh.
Na natamani pia hata kama nikiwa na mke wangu au familia yangu, basi nisifanye vitu ambavyo vitanifanya nikaleta tofauti yote au vitu vyovyote vibaya katika mahusiano yangu, ndoa yangu.
Mm.
Natamani nikifikia huko basi niwe nishamaliza vitu vyote au nishatoka katika ujana wote. So nikifika hapo nimetulia, kama mkeka napiga, kama kuswali na swali, it means kwamba nimetulia katika ndoa yangu.
Twa, wewe unaamini nini kuhusu ndoa? Yani katika ndoa sasa wewe kama wewe, maana yani kwa swala kitu ambacho unapenda lazima imebidi ndoa ihusike.
Swali lako yaani nataka
Linyoke, wewe ndoa unaingia au hauingii? Na kwa washauri wengine pia, kwa sababu ni kwa faida ya wengi.
hapo mimi ndo lazima niingie.
Ehe.
Lazima niingie.
Ehe.
Na mimi sijajua kitu gani ambacho kipo kigumu kwenye ndoa.
Mm.
Sisi tushasoma.
Unapingana sasa na kaka mkubwa.
Sasa atakapoingia hapo
Mtazamo wako.
Nake.
Eh.
atakapokutana nacho.
Atasho ehe. Na wewe si ndio ambaye utakuwa unamshauri nini maybe?
Ndio atakapo experience. Nimwambia mimi nime experience kutokana na watu ambao nimeishi nao, so nimeona.
Aha. Sasa kwenye ndoa mimi naambia kitu ambacho kikitokea maybe kinaweza kafanya wewe kweli bwana kusema sasa mimi hapa saizi bwana ndoa bwana mimi basi.
Okay, nitakwambia kitu moja. Mimi nitaoa, au sio?
Ehe, ndio.
Na haitonizuia mimi kuacha.
Mm. Unaoa haitokuzuia kuacha.
Kuacha.
Kwa ukioa huyo akizingua unatoa, ila unaoa tena.
Naacha naoa mwingine, au sio?
Dini yetu kama inaruhusu hivi sisi kuoa hata wawili watatu hivi.
Siwezi kuwa kwenye kitu ambacho sitakuja yani kuzingua kuoa wake wawili au wake watatu wakani, siwezi.
Mm. Kwa sababu gani? Kwa nini?
Hizo purukushani mimi siziwezi.
Sio kwamba ndo huku kuna stress unahama unakuja huku unakuwa la.
Hapana. Ila nitaoa, akizingua naacha, nitaoa mwingine, au sio?
Mm. Mm. Mm.
Hakuna sitaka mtu bora. So akiwa bora nitakaa naye na maisha yangu yote.
Ndio. Mm.
Ila akinizingua, au sio? Sababu si wanaume sisi tunapaswa tuheshimiwe, tusikilizwe, au sio?
Ndio. Ndio.
Au masuala ya kupendwa, sisi ndio tutapenda.
Mm.
Hiyo inajulikana.
Ni mwanamke anatakiwa tii tu.
Anisikilize, au sio? Aniheshimu, au sio?
Eh. Mm.
Hiyo natosha.
Ndosha. Kwenye swala moja basi kwenye hapo hapo kwenye ndoa na stake.
Kwa hiyo hapa asiponisikiliza, asiponiheshimu, naacha, naoa anayefanyaje?
Eh. Mm.
Anisikiliza na aniheshimu.
Eh. Kwenye maisha yetu bwana, mimi naamini maybe kuna mmoja kati yetu hapa ana mshangazi au mmoja kati yetu hapa ana mtu wake ambaye ana uwezo wa kifedha kidogo. Hivi kuna ulazima gani wa mwanaume kumpa pesa mwanamke wake kama na mwanamke naye anajiweza?
Cha kwanza kabisa, mimi nachoamini especially kwa dunia sasa hivi.
Mm.
Rais wa nchi ni nani?
Mwanamke Mama Samia.
Rais wa nchi? Okay. Hawa wana pesa sana wanawake sasa hivi.
Ndio. Sahihi.
Una pesa?
Sana.
Mimi nakuhakikishia. Ukiamka asubuhi, amka kwanza saa ngapi je? Saa 2, saa 3.
Yeah.
Hata ukiamka zaidi hapo. Angalia status za kwanza kwenye simu yako ya WhatsApp zitakuwa za nani? Na kuhakikishia zitakuwa za wanawake.
Sahihi.
Na kwenye hizo status 5 na kuhakikishia kwa siku kama una namba zako za kutosha, lazima utakutana na we are open.
Yeah. We are open. Yeah.
Open. Mwanaume mtoto wa kiume hawezi kukutana kaandika hiyo message.
Sahihi kabisa.
Uongo kweli?
Kweli.
So kitakwimu asilimia kubwa sana sasa hivi wanawake wana pesa.
Wana pesa.
Iko hivi. Sio mbaya kusapotiana.
Sahihi.
Especially kama umefanyaje? Au umezidiwa kiwango. Hiyo kwani ina ubaya gani? Au sio? Kwa hiyo kusapotiwa sio mbaya, but pia kama mwanaume au sio, una kila sababu ya kujua majukumu yako au sio na kuyafanyia kazi. Sito kuwa na haya au sio, niki Mwenyezi Mungu akinibariki mtu ambaye amenizidi kipato, but pia haitonifanya nibweteke kusimamia majukumu yangu kama mwanaume, kwa sababu nina nguvu za kutosha, kijana shababi, napigana na nafanya kazi na napata riski. Kwa hiyo mwanamke wangu si kucha si namna vipi, vitu ambavyo naamini kabisa naweza nikavifanya kwa upande wake, nitafanya, ila pesa yake sitoionea haya kula pia.
Utaikula.
Of course.
Aha, sawa. Ndugu yangu, kwa upande wako swala la wanawake bwana kwenye mahusiano yetu bwana, kuwa na makelele tu mengi all time tu hivi, wanatupekenyua pekenyua maybe kwenye simu, wewe ile inakukata kiasi gani?
Kivipi sasa?
Una mtu wako anashika simu yako anakupekenyua na anakufokea fokea tu, hata kama maybe umekosea, wewe ni mwanaume kwenye nafasi yako inabidi usimame. Wewe kwa upande wako inakukata sehemu gani?
Siongelee kwa upande wangu, but mpaka ukiona hiyo kitu imetokea, basi ni maisha ambayo labda mlishazoeshana tokea before.
Yeah.
Kama kuna vitu hutaki vitokee, nafikiri utakuwa wewe ndo mstari wa kwanza kuviprotect au kuvilinda ama kuvitengeneza, ili mradi kesho na kesho kutwa visije kuwa tofauti kama vile ambavyo unavyohitaji.
Sahihi.
Ya, lakini kwa upande wangu mimi sidhani kama kuna mahusiano ambayo labda nishakupitia na nikawa natreatiwa hivyo, kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda sana kuishi katika furaha bila ugomvi, na ni mtu ambaye ni mkweli sana hiyo kwenye maisha yangu, hiyo katika mahusiano yangu. So ukiona mpaka imetokea hivyo, basi ujue yeye ndo tatizo, lakini sio mimi tatizo.
Sahihi. Tumalize kwa hivi, tumefanya EP ya mwisho, ni hongera nyingi sana, namba zimekuwa nyingi, shout out nyingi sana kwa Doze, kazi zinaenda, shout out kwa Mu na team nzima ya Mabantu Gram. Sasa naomba nijue, mara ya mwisho tumeenda kwa Brother Diamond pale aka appreciate akasema kuna mangoma, lakini kwani lini itakuwa muda sahihi wa nyie kuachia kazi za wewe maybe na Diamond?
Ni ndoto hiyo, ni ndoto au sio? Tunatamani siku ije kufanyaje?
Kutokea.
Kutimia. Tunatamani ije kutimia na siku moja kama itakuja kufanikisha, as long as tushafanikisha na hata ikihitajika kufanyika nyingine, yani sisi ni kama upepo, tutakamilisha hivyo, tutalifanya hivyo.
Sahihi.
Ndoto yetu siku moja itimie pia, kufanya kazi na brother.
Brother.
So haijatoka, ila tunaamini zitafanyaje?
Zitatoka.
Zitatoka. Kwa sababu tushazifanyaje? Tushazifanya. Na sisi tupo naye, au sio? Tunatamba naye, au sio? Nyimbo tunazo, studio zipo, na Stukizi ndo producer. Kwa hiyo tunaamini kabisa muda wote saa wote simu itaita, toa ndugu zangu, au sio? Tuingie location tushoot. Na imani kabisa hata maybe hata mapozi ya Jay sidhani kama ilifanyika tu leo au sio ikatoka kesho.
Uvumilivu unatakiwa sana.
Umetakiwa kwa sababu naamini kabisa ni moja ya lift kubwa sana ambapo ukifanya kazi na Biggie.
Na
Kwa hiyo tunaamini ipo siku Mungu atafanyikisha inshallah.
Kwa kawaida, si unajua saizi kila mtu ana namna yake, akiingia kwenye intro pap anaonekana kama bwana huyu bwana akifanya hivi bwana, akiongea tu basi hii nyimbo tayari ili ni hit hizi. Kwa hiyo nikisikia tu uwezo mbi, wewe utanipigiaje pale?
Zi wanapenda kubang.
Kaka mkubwa, utanipigiaje kwenye intro pale ya wewe na bwana Simba la Simba Dangote?
Nafikiri intro kubwa ambayo itakayosikika hapo ni ya Mabantu.
Ya Mabantu.
Kwa ujumla ya Mabantu intro zake ni si wanapenda kubang, kumaanisha nini? Au hujaipenda hiyo. So ni signs ambazo utaweza kuzisikia humo zikiwakilisha Mabantu.
Mimi niwashukuru kwa time yenu. Sasa kitu kimoja cha kusema na mashabiki ambao wanawatazama, wanawafuatilia na maybe wanatamani kuona mbali zaidi ya hapa. Nikianza na kaka mkubwa.
Bana, sisi tunawapenda sana, au sio?
Yeah.
Mashabiki tupo nao, au sio? Tunatamba nao. Wazidi kusupport muziki mzuri wa Mabantu, sisi tunawapenda, mtusupport. Tunaahidi makubwa sana mwaka huu, au sio? Tumeanza na Mali Safi, au sio?
Ndio.
Tumekuja na King'ang'a, ni moja ya nyimbo ambazo
King'ang'a ipo trending pale, nimeiona na video ni bado halijaja.
my brother, nikuhakikishie utajua mwenyewe utatuweka namba ngapi.
Ndio.
But toka tuanze kufanya muziki, toka tuanze kupata nafasi, sikumbuka kuna nyimbo yetu ambayo tushawahi kutoa afu haijakaa trend.
Ndio.
Hakuna je kutokea.
100% na okay.
Yaani hiyo 100%. Sasa alhamdulillah, so tunashukuru mashabiki zetu, tutambi but mnatusupport kweli na tunaamini tunachokifanya mnakipenda. That's why mnasupport na tunaamini tunafanya kile kitu ambacho kinastahili. So asanteni kwa support yenu kubwa, hatuna ida tutaangusha.
Kwa kumalizia tu nukta yako, uishie neno lolote kwa mama mzazi, kwa sababu wewe na mama ni hivi.
Yaani
Neno la mwisho kwa mama yako mzazi, kwa sababu wewe na mama ni hivi.
okay, chua mama wangu anaumwa. Pole sana mamangu, na naamini utakuwa sawa very soon. Na leo nimetoa boko. Mamangu kanicheki, kaniambia da mwanangu, mimi naumwa toka juzi naumwa, au sina hisi kwenye production za shows, sijapumzika. Kwa akanicheki, mwanangu unaendeleaje? Nikamwambia mama mimi naendelea alhamdulillah, kidogo sijambo. Yeye akaniambia mimi nipo hospitali nao. Nikamwambia shida nini? Akaniambia naumwa malaria. Da, baada ya kumwambia da pole sana mamangu, nikamwambia pole sana mke wangu.
Nimeiona.
Umeiona? Sasa nikaa baadaye naona mama mbona hajanijibu message? Si unajua mama unachata msala mamako kuumwa.
Kwamba
Mbona hajajibu message?
mbona apokee pole yangu?
Nikashika simu niangalie simu message. Kana message ya mwisho ndio hii. Kuja kuangalia mwisho kule. Nikampigia simu hapo hapo. Kaambia mama, da simu hizi bwana zina tabia, unaweza kuandika hivi mamangu ikaji unajua zile.
Auto correction ile. Chop.
Nikamwambia hamna, nilielewa babangu. Oya, hawezi kuamini. Mama hajaniambia dawa shilingi ngapi hapo hapo, nikatuma hela ambayo hata haijahitajika. Ima tu
Kumaliza. Hilo ni ombi la msamaha.
Nampenda sana mamangu, anajua au sio? Aishi maisha marefu, azidi kula matunda.
Neno la mke wangu bwana lipo kwenye simu yako, lipo kwenye tunaita kwenye keyboard, inatumika sana na umeniambia hujaoa kaka.
Okay. Nikiwa kwenye mahusiano au sio? Neno mke wangu ndo napenda kulimilikisha. Yaani hiyo 100%. Kwa hiyo ambaye yupo kwenye mahusiano na mimi, anajua hilo neno, yani ni neno ambalo haliwezi siku kupita bila kulisikia.
Alijatayo.
Kwa hiyo akijiona apata, anajijua mwenyewe kwamba ile neno linamuhusu, yani kwa siku haiwezi kupita bila kutaja hilo jina.
Sema tunafunga kodi kwenye mahusiano bwana.
Kwa sababu ndio nakwambia kwamba mwisho wa siku unataka muda ambao umefika sasa ambao bibi waonyeshe wa raia ndio huyo hapo wanachumua betri wenyewe.
Yeah.
Kwa tuombe Mungu sasa, au sio? Wakaze.
Wakazi.
Wakaze watuelewe.
Sometimes changamoto ni sisi. Sasa naomba tumalize, nimeshaaga mwenzio. Nimeshaaga, kwa tumalizie tu, kama labda una neno la kuambia au la kumwambia mpenzi wako, tuweke nukta mwishoni.
Watuelewe sisi wasanii, tuna changamoto, kazi yetu imekaa kama changamoto. But kama wao wakiwa wanawake bora au sio kwetu, naamini kabisa sisi ni watu ambao tumenyoka au sio, hatuna kona kona au sio, na tukiwaga kwenye mahusiano yani hatunaga, yani paka ukiona paka mtu wa entertainment au msanii kampenda mtu na akamwambia, kwa sababu ana advantage ya kupata watu wengi, unaona sio sio.
Ndio.
Kwa ukiona mtu kakufuata wewe akamwambia mimi nakupenda nataka tutulie, au sio, afu ukaanza kuleta single wanje ule pale, mbona umemshika, sio umemfanya fanyaje, una mambo mengi au sio, tulia, mtu kashakupenda huyo, au mwingine sio kamshika mtu sio kione, hizo ni kazi.
Mimi naomba nikusaidie kusema kwanza pole sana, afu pia naomba mtuamini sisi pekee cha kuambia kwamba kama venyewe mmeona hawana skendo. Wasemaga lisemalo lipo kama alipo linakuja. Sasa kwa hawa hamna kinachosemwa, hamna kinachokuja. Muamini vijana. Mwenyewe yuko na Twa atulie. Mwenyewe yuko na Mu atulie. I make sure anamshawishi kijana mpaka anatamani ndoa sasa. Neno moja la mwisho pia kwa mashabiki.
Tunawapenda sana, hatuna cha kuwalipa zaidi ya kuwaletea kazi nzuri kila siku. Ni hicho tu brother.
Shukran sana. It's a boy kama kawa. Kwa tufuatilieni jamani TikTok Eddytz, Facebook Eddytz na Instagram pia Eddytz Online TV. So we out.